Familia hiyo itakuwa inapata haki. Tukisonga mbele ni kuwa Martha Karua ambaye ni wakili wa kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye alinyimwa nafasi kuzungumza mbele ya mahakama ya kijeshi ya Uganda kwa kutokuwa na leseni maalum kutoka Baraza la Sheria la Uganda. Besigye alidaiwa kutekwa nyara jijini Nairobi mnamo Novemba 16 na baadaye kushtakiwa katika mahakama ya kijeshi kwa kumiliki silaha na risasi miongoni mwa makosa mengine.
Jumatatu, kiongozi wa chama cha NARC Kenya alikuwa kwenye shughuli za kisheria katika nchi jirani ya Uganda. Karua akiongoza kundi la mawakili kuandaa utetezi dhidi ya kiongozi wa upinzani wa Uganda Kizza Besigye anayedaiwa kutekwa nyara Nairobi mnamo tarehe 16 Novemba baada ya kuhudhuria uzinduzi wa kitabu cha Karua. Hata hivyo, Karua pamoja na mawakili wengine walinyimwa nafasi ya kuzungumza mbele ya mahakama ya kijeshi ya Uganda ambapo Besigye anakabiliwa na mashtaka ya kumiliki silaha na risasi kinyume cha sheria. Mahakama ikisema kuwa baadhi ya mawakili wa Besigye akiwemo Karua hawakuwa na leseni mwafaka.
When we appeared here, our team was not properly constituted in circumstances where the lead counsel had no audience before this court.
Kulingana na Karua, timu yake tayari ilikuwa imewasilisha ombi la kupata leseni, akisema kuwa tayari amewasilisha swala hilo kwa Baraza la Sheria la Uganda, baraza hilo likimwahidi kushughulikia matakwa yake na timu yake kwa haraka inayopaswa.
I applied last week. I was informed that they do not process digital applications. So my physical application was brought on Wednesday.
Kesi ya Besigye ambayo ilikuwa mbele ya mahakama hata hivyo imeahirishwa hadi Disemba 10 baada ya mawakili kuomba kuahirishwa ili kuruhusu muda wa kupata leseni ya wakili. Awali Karua alielezea wasiwasi wake kuhusu namna alivyokamatwa Besigye nchini Kenya na kufikishwa Uganda ambapo alifunguliwa mashtaka kwa makosa manne ikiwa ni pamoja na kutafuta msaada wa kijeshi ili kutatiza vikosi vya kijeshi vya Uganda.
I have looked at the charge sheet. The offenses are alleged to have been committed in Kenya, Greece, and Switzerland. Unless if Uganda has annexed Kenya and we do not know. Ugandan authorities have no jurisdiction whatsoever on anything committed on Kenyan soil. That is, if at all any offense was committed.
Waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi hapo awali alisema madai ya utekaji nyara ya Besigye na baadaye kukamatwa kwake yatatatuliwa kidiplomasia.